Kama ambavyo Bongo FM tunakwambia tunahakikisha kwamba unavuka mipaka.
Hakuna mipaka wewe.
So mwenetu pia Joe Male naye anasema anataka kuhakikisha kwamba muziki unafanyaje?
Unavuka mipaka.
Unavuka mipaka.
Unavuka mipaka.
Mlivyoondoka mmeniua sana hapa kwenye swala langu la Bwana Aznas na
Tumekuua. Kwani tukuue? Kwani we ni nani kati ya
Unajua haja wala.
hawa wawili we ni nani?
Naondoka nilikuwa natamani nijibu lakini sasa ndio
Yeah.
We ni Azna.
haiwezekani.
Kwenye hilo jambo we ni Azna.
Si tushafunga bwana huko bwana.
Sisi wadau au sio?
Ah, tushafunga bwana haja
Si
Haina noma.
bwana. Acha mambo yaende.
tushamaliza. Acha vitu viende.
Acha mziki ulete mapene bwana.
For sure.
Ah, tuasharia sana njaa upupu.
Si ndio?
Ah.
Noma, noma.
Ah, kwamba ili mradi ina make sense, mengine ina make money, mengine tuachane nayo.
Tutoke huko. Kabisa, kabisa.
For real.
Oh.
Njaa ilikuwa
Pole sana.
Ninja ndo mnamuulia huko.
tumui Ninja. Ninja apewe heshima yake, aliona hiyo kitu before. Ile imekuja kuendelezwa.
Yeah, sure. For real.
Yeah.
All right. The boss.
Hey, hi.
Ni aje?
Sorry I'm late, you guys.
Yeah. Inawezekana pia umebahatika kwa kuchelewa kwako, maanake tulikuwa tuna vitu hivi.
Yeah, inawezekana.
Yeah, karibu sana.
Thank you.
How do you feel kuwa hapa leo? Inawezekana ndio mara ya kwanza eh?
Yeah, this is the first, yeah, first time with you.
Oh.
Kwenye ili jengo.
Yeah. Okay. Hongera Diva.
Thank you.
Wewe ni star.
I know.
Star ambaye umetumika kutengeneza njia za watu wengi. Waga watu wana appreciate ulichowafanyia. Like Diva mimi kanitoa hapa. Ukiachana wanamuziki, watu ambao pengine ulishapita nao hata kwenye mahusiano na nini. Kila mmoja umemfanya kuwa famous. Wanajali?
Wanamuziki ni ungrateful. We both know that. They only use you when it's beneficial. Yani wanapokuwa na a new song, a new video, there's a new project going on, as a media personality, watakutumia, watajifanya they care about you, wata act like they are there for you. A lot of sisters here and there, nyingi. Lakini once waki succeed ni watu ambao wanasahau walipotoka. Na nafikiri ndio maana hata wananchi walivyowakazia presenters wengi walifurahi and like, hey, lazima awe na adabu nini.
Toka. Ah.
Yes, lakini wengine mi I think wana appreciate walipotoka. Nao ni watu ambao wana exposure, wanajua umuhimu wa media, wana appreciate walipotoka, and it's a good thing ku appreciate watu waliokushika mkono wakati ndo unaanza nini. Mi Marioo keshakuja sana kwangu, like analala chini hivi anawaza tunafanyeje, what are we gonna do, I have this music here and there.
Really?
Ambia tulia, masuperstars tunajua kuchora ramani. Right now yuko pale, unaweza ukamuita for the interview akakuvalia, yani, anakuzungusha wakati mwanzo ulipambana for him to be where he is right now. He's my son, I really appreciate, but when we need them kwenye vitu kama hizi interviews or to participate kwenye shughuli za kijamii, they have to be there, kwa sababu pia sisi tulipoteza muda wetu to be there for them, na hakuna waliwahi kutulipa.
For real.
Kukuwa na benefits tuliwahi kuzipata. Wasione kwamba social media is right here so that yani kwamba you don't need presenters anymore. Media itaendelea kuwa media, whether it's online or hizi traditional media. Yani lazima wa appreciate waandishi wa habari. Nilifurahi sana Mama Khadija Kopa alivyokuwa anasema kwamba wasanii waache kudharau waandishi wa habari au watu wa media kwa sababu wamewatoa mbali kuwa hapo walipofika. So watu wengi mi nime participate a lot of promotions zao, including Ali Kiba, The Return of the King. Mi ni kwa front page kabisa, ile front row, to make sure anarudi on track.
Remember, nakumbuka 2012 ile Duro na kina Techno, uli make headline by the way.
Yeah, it was massive. Yeah, a lot of things.
Ulihusika pia kumtambulisha Tanzania. How was it?
He was amazing, man. He was my babe. So nilimwambia, yeah, like we need to do
Uh-uh.
Kuna sehemu hujasikika vizuri Diva hapa.
this, like a babe, babe. Yeah, he was my babe. I was like, you know what? I think we need to just do things kwa ajili ya kupromote muziki wako in Tanzania, kwa sababu a lot of people walikuwa wanamchukulia Tekno kama back vocalist wa Iyanya back then. Wanamuita wenye Iyanya,
Yeah.
Yeah.
you know. So kuna project kwa nafanya, I try to hook up Tekno na celebrity wakubwa wa Tanzania afanye nao collab, wakawa wanasema no man, ni back vocalist wa Iyanya. So I had to come up with a plan to make sure the guy is really taking over kipindi cha Duro. I did my part and he was a star in Tanzania. So I feel proud kuona international celebrity alipita kwenye promotion na mikono ya Diva. Lakini they need to appreciate, wasichukulie poa, yani kwa sababu tunamwona mtu mtandaoni nini. Tumeplay part kubwa kwa wasanii kuwepo from Nandy. I remember mimi Nandy alikuwa anakuja na MC Pilipili pale Clouds.
Wakati wana date kipindi hicho.
I don't know, sikuwa najua hiyo, lakini she was very beautiful, very young and very talented. MC Pilipili ananiomba, ananiambia naomba ufanye interview. Anaingia studio, that kid man has respect. Ana heshima kubwa sana yule mtoto, ndio maana nafikiri anafika anapofika. Unafanya interview naye, unatafuta njia, unacheza nyimbo zake hapa na pale. Kwa hiyo ni watu ambao yani wapende wasipende, wakubali wakatae, wamepita kwenye mikono yangu mimi mwenyewe vile vile na wengine ambao waliparticipate kuwaweka katika hiyo ramani, including Diamond.
I hear.
I remember mi niko Kitega Uchumi Clouds, I was the first person kuichukua ile CD yake kuipeleka kwa DJ Nelly mle, ndo tunamtambulisha Jahazi. Mi nilikuwa nafanya Jahazi na Gardner alikuwa anani coach na kunitrain kuwa presenter back then, lakini I knew Nasib through Romeo Jones. Alikuwa sana na mdogo wangu aitwa Nasib nini. Kwa hiyo tulikuwa tunaendaga kula naye chips pale chini pale UFM, mimi yeye, Ommy Dimpoz. Kipindi hicho tulienda tukaanza kuitwa Triple D. Tulikuwa sana tuko muda mwingi tuko wote, Dimpoz, Diamond and Diva back then. So ukiona yeah, so ukiona yeah, mtu kama Nasibu ana appreciate watangazaji walipomtoa na hawadharau, ana respond, even kwa ku comment, kwa ku give out credit.
Ilitengenezwa hiyo combination Triple D.
I think wasanii wengine they really need to learn from him because brand ya mtu ina vitu vingi, una ile value chain amepita, kuna chain kubwa amepita huyo mtu kuwa alipokuwepo. So lazima wasanii wa appreciate watangazaji, yani watangazaji na ma DJ, man, they really need to appreciate.
For sure. Diva, kwanza heshima sana kwako kwa sababu we ni queen wa vipindi hivyo vya usiku na vitu kama hivyo.
Sio usiku, kote kote, asubuhi, mchana, jioni, usiku.
Yeah, kote kote, yes. Kweli. Umetengeneza njia ambayo ina heshima mpaka leo bado inaheshimika kwa presenter wengi wanapita na wanaheshimu kitu ambacho ulikifanya. Diva, we ni mtu pia ambaye pia lifestyle yako nayo pia ina thamani pia nayo inauza pia kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Na nataka kufahamu inakuwa vipi Diva, ile pressure ya ku trending? Unaamka asubuhi unakuta kuna story ya Diva ina trend everywhere, kila mtu anatoa mtazamo wake na vitu kama hivyo. Huwaga inakuwaga ni situation ya aina gani kwa upande wako?
I don't like it. Like, I believe like there's a lot of, wanasema life has a lot of things to offer.
Yeah.
Like, I don't like when people talk about me kwenye njia ambayo wata trend. I never knew kwamba huwa hata wanajipanga mpaka Baby Naj, mke wake Liza, told me like, I think wewe ujui what is happening. Wenzio wanajipanga kabisa, mtu akiona project anasema attack Diva, atarespond, ndo mtu pekee atatupeleka mjini. And then I had to just kukaa sasa kuanza kufikiria, afu kweli mbona huwa watu kutaka kuintroduce vitu vyao, muziki wao, yani introduce biashara zao, like lazima my name is gonna pop out of nowhere. Then I came to realize kwamba I think tuna wabunifu wachache Tanzania kwa sababu hawajui creativity. The only thing they think is itawapeleka viral is to attack mtu in a very negative way. Mi naona ushamba kweli, rafiki yangu, like yani I believe kuna unaweza ukakaa. Mimi nimefanya kazi na watu wengi sana, nafanya kazi na Young Nelly yule wa Wasafi. That kid is very creative. He is very very creative. Anaweza akaja na kitu kikafanya vizuri, hajawahi kukaa kuwaza kuattack mtu au attack mtu for you to trend. Ndio maana nafikiri watu ubunifu sijui hawana, and when it comes to hizo creativity unakuta wasanii wachache tu. If Diamond is going to release something, he's not gonna attack anyone, you understand? Atatoa nyimbo zake, there's a way mwenyewe anajua jinsi ya kufanya for him kuendelea kuwa pale, sio ku attack. But these like people, sijui ndo they call the mediocre, like Diva every day, like asubuhi, mchana, jioni. Yani hata mtu anakuja kukudate, target yake tu atrend, awe na jina nini, apate sijui matangazo like. Sasa how do you live knowing umaarufu wako unatokana na mwanamke, kwamba bila huyo mwanamke kuwa in the picture you are nothing, nada, finish, like una kitu, utoboe.
Utoboi.
Aibu sana kwa mimi ambaye nimepita kwenye mikono kama akina Ruge, akina Gardner, akina Joseph Kusaga, akina Diamond Platnumz, yani akina Babu Tale, sio akina Abdu Bonge. Nikiona mtu ananitumia kuongelewa namwona mshamba.
'Cause I believe kuna vitu vyako vingi unaweza ukaviongea vizuri. Mimi wajua, mi am a star Tanzania nzima, yani Tanzania finest. Kwa nini? I don't bother much. I live my life. Naweza kuamua kupika, I don't know how to do it, and I'm like, you know what, leo ngoja nifanye hivi, ile tu story na trend all over. Kwa I think people need to start like living maisha yao ili waache kutegemea brandi za wengine to survive, eh?
Okay. Kwenye vijiwe ambavyo huwa tunakaa washikaji kupiga story na kuzungumza kuhusu vitu. Kuna mtu alikuwa anasema, unajua Diva aliwahi kuwa na, kuna time ana date na mtu, umesema kwamba una date na mtu ili atumie jina lako kupata umaarufu na vitu kaa hizo. So alikuwa na support msanii at the same time pia na date naye. Unaona aliwahi kuwa na date na Harry Music kwenye wakati anatoa hujawahi, ndo tunaenda wakati unatoa ngoma inaitwa Waambie, ilikuwa ni Harry Music, Mr.
I've never supported him.
Paul pamoja na Mwana FA, lakini inasemekana ya kwamba mlizinguana, so kabidi uvue vocal za Harry Music ukaweka vocal zako.
But the money, mi ndo nilikuwa na hela, right? It was my project. Mi mwenyewe ndo nilikuwa na hela, tajiri namba moja.
Yeah.
So kama unazingua, why would I put you there, man? You don't have respect, kaa pembeni. And akakaa pembeni for good. That's how it is. Like, kutumia brand ya mtu ambaye is more powerful than you, unakaa pembeni for good, my dear. For your name to be mentioned, lazima huyo mtu awe around.
Oh yeah.
Like, I'm here right now. You're really talking about that kid. Lakini you guys never thought about kumuita, kumfanyia interview. He's really talented, you understand? And I can't say like I've never been with him. I'll be lying totally. We've been together and back then nilikuwa namsupport kama mtu ambaye, as a matter of fact, project ile ilikuwa haimuhusu Harry Muziki. Ilikuwa ni Ben Pol. So niliongea na Ben, sijui alikuwa nje ya nchi, sijui something really happened and the target was to release a song for Valentine's. You understand? And then when I came to realize, ukimsikiliza sana Ben Pol, there's a lot of touches za Harry Muziki.
Yeah.
Nikaona, yeah, why not use this kid? Sasa kwa sababu tena unajua ndo anamdate Diva back then, yani kamera huku kamera kule, ma interviews, dogo kavimba kichwa, alafu mwenyewe ishavurugwa na maisha, akasema kumbe unijui. Mimi mwenyewe dakika 2 mbele, so I was like, embu kaa pembeni alafu let me do my thing.
Alright, Diva. Kwenye mazungumzo yako hapo, most unamtaja Diamond Platnumz. Ni miongoni mwa watu ambao mnapatana sana na mlishagombana sana.
Yeah, man.
Kuna interview yako moja.
Na ninampenda sana as well.
Yes, interview moja ilikuwa na maneno mengi mpaka ya ndani kabisa. Diamond anasema, bwana, mbona unaniongelea sana vibaya? Au kwa sababu nini nini nini?
Ye mwenyewe vile vile alikuwa aniongelea vibaya. Yani ile ilikuwa a tit for tat thing.
Yeah.
You understand?
So swali langu ni kwamba wakati mlipitia kwenye ile changamoto na I think mlipelekana mpaka kwenye vyombo vya sheria, but now ni mshikaji wako sana.
He's my boss.
Umechora mpaka tattoo ya Diamond mkononi.
Yeah, hii hapa hii.
Yeah. Ukisikiliza vile vitu ambavyo vilitokea before na mlivyo sasa hivi, how do you feel?
Mlivyovisikia vilikuwa vidogo, yani mtiti ulikuwa mkubwa mle ndani. Mimi mwenyewe nilikuwa nasema mwenyewe siogopi wala nini. Alafu mi nguvu jue sina zile, yani siogopi, unajua mi na hasira, nikaona wewe you can't disrespect me, man, I'm a woman. Alafu si unajua mi unyama mwingi. Kwa hiyo yani Viingereza vilikuwa vingi mle studio.
Yeah. Unamchanganya mtoto wa Tandale na Kiingereza tena.
Sasa pale Ricardo alikuwepo.
Yeah. Alright.
Ricardo ananijua, the whole family inanifahamu. Kwa hiyo iliingilia, yani unajua zile hivyo. So nikisikiliza naona ni kitu kizuri. It's just a journey. Everything in this world, wanasema everything happens for the right reasons. Kila kinachotokea kinatokea kwa sababu maalum ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka. Kwa hiyo ilikuwa ni safari ya kufika tulipofika right now. So I'm grateful for everything, you know, yeah.
Yeah. Hivi Sheikh Abdul Razak aliyetoa ile bilioni 500?
Ay, come on, no, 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 no. I don't want to talk about that guy. Sitaki kusikia jina lake. I'm out there, man.
Oh yeah.
Yeah.
So sawa, kwa sababu ya time na nini Diva, tutakualika siku nyingine.
Wanasemaga watoto wa Kimarekani story ya time afu wanafanya hivi.
Anyway, unakuja na project gani? Nikisoma kwenye biography yako pale, Diva ni mfanyabiashara, mtangazaji, bana na mambo kibao.
Yeah, nimeacha tu. Bora ubaki superstar. Mimi naambia, bora ubaki superstar. Stress kweli kufanya biashara. Umeona nimechelewa?
Yeah.
Yaani una mambo mengi unafanya at once and everything ina involve pesa.
Yaani kwa sasa hivi kusikia mfanyabiashara kachukua mikopo, sijui kaenda, it's very normal. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi na kakaangu Saidi Hamad Lugumi ninavyompenda. Umeona nimemweka
Bwana, afu nilitaka kuuliza kwa nini yuko pale kwenye nini ile profile yake muda wote?
kwenye DP yangu na hapa.
Eh.
Hii ni my wallpaper here. Ah man, anani support sana. Ameni support sana with Diva Media. I'm doing my other businesses and anani support big time. Like nikipiga simu, my brother, I don't have money, nalia, unajua mimi na deka deka. Au sijali mdogo wangu, sijali mdogo wangu. Ah, shimo linatema. So I ain't got no worries right now.
Noma, so tumekuja kuna project yoyote ambayo pengine unaitambulisha sasa hivi na watu wanatakiwa kuijua?
Nafanya Diva Rose Beauty Cosmetics.
Oh yeah.
Umeona nilivyokuwa mrembo na mzuri. Kwa hiyo nisiendelee kutangaza biashara za watu za urembo na uzuri, akati mi mwenyewe I can do it and make a lot of money. So I'm using my brand. Nasibu aliwahi kunishauri, aliniambia you should just use your brand to do a lot of things. You know, wewe ni superstar. Yani hiyo mtu akatae afanyeje? You are a superstar. So kuna kipindi kile niliandika vitu aliniambia what to do, nika underline and I'm doing them right now. Kwa sababu nchi zilizoendelea it's very normal kuona superstar ana product zake za urembo, na nafikiri that is my focus right now.
All the best.
Thank you.
Nashukuru sana kwa kufika.
Bless up.
Yeah.
Yeah.
Sawa, sisi Jumatatu tena eh? Tumemalizana na sisi. Rema Nangu, mambo vipi?
Fresh, nimefurahi kumuona Diva.
Eh.
Very happy to see you as well.
Nakupenda Diva, yani
Oh, thank you. Thank you, thank you. Hi.
Tupeleke kwenye mpira sasa.
Tuwenzetu kwenye mechi. Nashukuru sana.
All right.
Tumalize.
Tunapata lile breeze.